Kwenye comeback yako sasa hii huoni kwamba kuna umuhimu sasa hivi wa kufanya mipango ya kumtafuta mdogo ili mfanye mipango?
Ya, ni kweli unajua, na hizi collab zinakuja kwa sababu ya mara nyingi sana inakuwa ni mashabiki au msanii na msanii kwamba mimi namkubali labda Harmonize na yeye au ananikubali mimi, tunaangalia je, tukichanganya muziki wetu pamoja italeta kitu gani? Hatufanyi fanyi tu. So kwa sababu ni maoni ya watu wengi sana, yes, nitajaribu kuongea na mdogo wangu tuone tunafanyaje, kwamba bwana mashabiki wanataka kusikia tukiwa kwenye wimbo mmoja ladha gani itatokea. So ni hivyo, na wengi mimi nadhani wanataka kupima. Unajua wengi wananikubali sana mimi, na nilivyokuwa kimya Harmonize amekuja ku take over, so wanamkubali pia Harmonize. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia hivi, je, Pasha na Harmonize nani mkali? Sasa hiyo kitu inawasumbua sana. So watu wengi sana wanataka kuja kupata uthibitisho, kuona je, wakikaa kwenye wimbo mmoja Pasha na Harmonize nani atamfunika mwenzake? Yes, lakini mkongwe mkongwe tu, tunajua.
Wasanii wengi ambao walikuwepo kwenye game kitambo kile, ambao sasa hivi kidogo wanaonekana kupotea kwenye game, wanatamani kuwa na comeback kama nyie, lakini wanashindwa. Unadhani wasanii wengi wanapoferi ambao wamepotea kidogo kwenye ramani kwenye kurudi, ni nini ambacho wanaferi?
Viko vitu vingi sana. Kwanza bajeti, yani kwamba unakuta wasanii wengi sana ni maisha magumu sana. Kwa hiyo unakuta kugharamia kazi anashindwa, na unakuta wengi hawana management. Kwa hiyo mtu anaona kwa sababu wananchi wanataka kunisikia nifanyaje? Anabidi tu atoe kazi. Wakati mwingine ndio hivyo, anakosa kufanya video nzuri, anakosa kupata production nzuri, lakini pia wakati mwingine wanashindwa kurudi vizuri kwa sababu ya stress. Unakuta mtu anaona mimi nilikuwa kwenye chat miaka fulani, nitarudi vipi? Vijana wadogo wanakuja wame take over, inakuwaje? Kwa hiyo unakuta hata unajua ukiwa na hasira unaweza kufanya chochote, alafu mara nyingi hata maamuzi ukiwa kwenye hasira yanakuwa ni mabaya. Kwa hiyo una stress, unaona vijana inakuwaje wananifunika, haiwezekani bwana amechukua nafasi yangu. Kwa hiyo unajikuta hata unaandika nyimbo ambazo mbaya, unakuta unatoa watu wapokee vizuri. So ni kurelax tu, na kitu ambacho nimefanya mimi kwanza, mimi yani kwenye game najiamini na mziki wangu na naamini mashabiki wangu, kwa sababu mashabiki wangu mimi sio wale midananda, yani kwamba mashabiki bendera za fata upepo, hapana. Mimi na wale mashabiki kutoka moyoni ambao kama wamemkubali Pasha tangu siku ya kwanza naanza mpaka leo niko nao. Hata kama niko kimya sitoi ngoma, lakini ngoma zangu kwa sababu zinaishi ni bado mashabiki wangu. Kwa hiyo naamini chochote nitakachokileta kwa mashabiki watakipokea tu vizuri. That's why sina stress. So wasanii wengine wa zamani wanakuwa ngoma zao zifanye vizuri kwa sababu ya hivyo. Yeah, wanakuwa na wasiwasi, stress nyingi, na pia budget kama nilivyokuambia, yes, wanashindwa kugharamia uendeshaji wa hizi kazi. Yeah.
Okay, kuna msanii mmoja amekuwa na comeback ya kwenye mtandao wa Instagram ukiachana na kuimba. Style yake ya comeback yake kwa upande wako unaizungumziaje? Huyu ni Dudu Baya. Wewe comeback yake Dudu Baya unaweza unaionaje au pia unaweza ukaiongeleaje?
Bwana Dudu rafiki yangu, yani sijui hata nisemaje. Dudu sijui hata nisemaje kwa sababu Dudu comeback yake ilikuwa inakuja poa poa, lakini hapa mwishoni kidogo amekuja kupata matatizo, na nampa pole sana kwa matatizo aliyopata, kwa sababu ni mkongwe. Unajua mkongwe ni msanii ambao anatazamwa na watu wengi na hasa kizazi kile cha sasa hivi. Kwa hiyo ukija kufanya kitu kileta picha tofauti inaathiri watu wengine. Unajua inajenga picha ambayo kwamba kumbe wasanii bwana ndo wako hivyo. So kwanza nampa pole kwa hivyo, lakini kama comeback yake inaenda kwa staili hii, mimi naona sio kitu kizuri. Ni bora afanye mziki ule ambao alikuwa ameukamata na ukampa chati, na nadhani nafasi bado anayo kwa sababu ana kipaji kizuri, na hata ukiangalia Instagram ana mashabiki wengi sana, na kila anachokifanya watu wanafuatilia. Kumbe anaweza kufanya mziki wake tu mzuri, watu wakaendelea kumfuatilia. Umeona? Kwa hiyo kwa staili ambayo amekuja nayo, mimi kweli sioni kama ni nzuri. Kuna wakati fulani anakuwa anavuka mipaka. Yes.
Comeback ya Pasha imekuwa ni ngoma baada ya ngoma, kama yote sawa. Plani sasa zipoje baada ya sawa?
Ya, mimi kikubwa anachofanya ni kwamba watu wamenijua kwa sababu ya kazi. That's why naamua kufanya kazi nzuri. Sisemi comeback yangu ije labda kwa kiki na nini, hapana. Mimi ni kazi baada ya kazi na watu wanapenda mziki wangu. So baada ya hii sawa, sasa hivi kuna kazi nyingine inakuja kali sana, kali sana kiukweli. Nimekaa kimya muda mrefu. Yani nimekuwa na hamu na mashabiki wangu na nimekuwa na hamu ya kufanya hit baada ya hit. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba watu waendelee kunisikiliza, watu waendelee kunifuatilia, na ngoma yangu mpya sasa hivi ambayo sawa nimeachia iko YouTube kwenye channel yangu ya Pasha Mtepa. Ukiingia hapo utaona ngoma yangu. Yani sasa zinakuja ngoma ni baada ya ngoma, na ngoma hii ya sawa sasa hivi watu wanaona kali, lakini ni cha mtoto. Kuna ngoma nyingine inakuja ni kali zaidi. Yes, lakini pia mashabiki wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na kufanya collab. Nyimbo nyingi nilikuwa nikifanya peke yangu. Kwa hiyo nachosema ni kwamba Nitafanya na wasanii ambao wako sasa hivi kwenye chati na wako wengine ambao nilitamani kufanya nao kazi kipindi miaka ya nyuma, lakini sikuwahi kufanya nao, lakini bado ni wakali tu. Kwa hiyo I promise kwa mashabiki wangu nitafanya na wataenjoy. Yeah.
Okay. Wapo wasanii ambao ni wachache sana, lakini nafasi yao pia haionekani kupewa support vya kutosha. Na wazungumzia wasanii wa kike waliopo kwenye game ya Bongo Flava. Jicho la Pasha kwenye kumtafuta mtoto wa kike kufanya naye collab lipoje, na pia ni msanii gani wa kike ambaye anamuona kwa siku za karibuni ana uwezo wa kufanya naye jambo?
Yani kwanza kitu ambacho nasikitika hapa Bongo, yani wasanii wa kike ndugu yangu, yani huwaga inatia huruma. Wako wengi wana vipaji, lakini unakuta naweza nikasema sijui kwa jinsi tamaduni zetu zilivyo, wanawake sio tunawachukulia vipi, lakini wako wasanii wengi sana wa kike wana vipaji na tuliona wengi walikuwa wanafanya vizuri, lakini unakuta wasanii wa kike hawadumu muda mrefu kwenye chat. Sasa sijui ni maboyfriend wao wanawazuia, hata sielewi. Wakati mwingine mimi nahisi kama ni mahusiano yanakuwa na, unajua ukuta mwanaume uko naye afa na wivu, anaona mzee umevaa kipenzi tu.
Nimewazungumzia watoto wa kike ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava kwenye mipango ya kufanya collab nao. Vipi sasa kwenye hili swala la kusumbuliwa sumbuliwa kimapenzi kwa upande wa watoto wa kike ambao ni maarufu, tunapozungumzia maarufu hao kwenye upande wa mziki pengine au masuala mazima ya entertainment, mtu gani au mwanamke gani maarufu ambaye Pasha akikaa akimwangalia anasema da, siku moja naweza nikatembea na nyota yake?
Yani wao kunipenda mimi ama mimi nayemtazama?
Vyovyote wao au yeye, wewe ambaye unamtazama.
I say, unajua watoto wazuri wako wengi. Yes, sasa da, unajua naweza nikasumbua, unajua nikasema fulani, alafu ukakuta na huyo mtoto kweli kanizimia kweli, alafu ukakuta labda yuko kwenye mahusiano na mtu mwingine, alafu nikaleta tafrani, unajua kwa sababu unajua huwezi kujua na wao wananitazamaje. Na si unajua tena watu wa kike wanapenda vijana wazuri kama sisi nini, handsome boy nini, kwa unakuta nikatema neno kidogo, kumbe na yeye imemfika moyoni, afu ikaleta shida kwenye mahusiano jamani. Da, inabidi tu nikae kimya ndugu yangu.
Sisi tunataka sasa Pasha uambie kwamba da, jamaa mtu fulani, ili wafahamu pia wale fans wako ambao wanapenda pengine kufahamu.
I say. Ndugu yangu anasema leo mbonge la msala ndugu yangu, huo msala, huo msala. Kwa sababu kwanza unajua ni kweli wako watoto wako wazuri na wazimia, lakini da, unajua naweza nikasema hapa kwake nitasababisha matatizo, lakini mwenyewe nikarudi nyumbani kakuta kwa girlfriend wangu ikawa issue ndugu yangu. Si nikaenda kupigwa vibao kwa fika ikawa mtihani unajua. Maana si nikaleta ujanja hapa kwenye kamera na mic, alafu sasa mwisho wa siku nyumbani nikalazwa chini. Itakuwa noma. Ndio bora nikae kimya jamani. Maswali mengine jicho la usoni itabidi mnisamee tu jamani, tafadhali.
Okay, turudi kidogo Pasha. Siku mbili tatu hivi tulikuwa na tukio ambalo halikuwa zuri sana kwetu wote, jamii nzima ya Watanzania, kuondokewa na mpendwa wetu, brother wetu, father wetu Mr. Ruge Mutahaba. Pengo la Mr. Ruge Mutahaba unalitazama kwa jicho gani na unalionaje Pasha?
Kiukweli kila mtu ashasema anavyomfahamu Bwana Ruge, Mungu amlaze mahali pema, na nachoweza kusema ni kwamba yaliyosemwa na watu walivyosema, ina maana ndio inajenga picha yeye alikuwa ni mtu aina gani na alikuwa na mchango gani katika game. Sitakuwa na maneno mazuri zaidi sana ya kupita hayo yote, lakini kikubwa ni kwamba mchango wake ulikuwepo na wasanii wengi walikuwa wanapata nguvu kupitia kwake yeye, na wengi wamezungumza kwamba wao ndo walipofikia sasa hivi ni kutokana na mchango wake. Kikubwa ni kwamba ni pigo kubwa, na naweza nikasema industry kidogo inaweza ikatetereka kwa upande fulani. Unajua, unaweza ukaona tu kawaida kwamba wasanii si bado wapo, mishemishe za muziki zinaendelea, lakini akiondoka mtu fulani muhimu, lazima kutakuwa kuna dosari fulani inatokea. Kama alivyokuwa ameondoka kipindi kile marehemu Kanumba, si umeona game ilivyokuwa? Yes, watu wakasema Kanumba si ni mmoja tu ameondoka, lakini huwezi kujua Kanumba marehemu alikuwa amebeba watu wangapi na alikuwa na mchango gani katika game. So akiondoka mtu muhimu kama hivi, mimi inaniumiza na inashtua kidogo, japokuwa ni mipango ya Mungu, hakuna namna. Kikubwa ni kwamba tu aliyefanya yeye namna ya kuweza kumwenzi ni sisi wenyewe kushikamana na tusitetereke na tujue kwamba okay, kuna alivyokuwa amevianzisha vya msingi sana, sisi watu tuviendeleze, au sio bwana? Yes, na sisi wenyewe wasanii tuangalie, okay, tunataka tu focus wapi, tufanye nini ili tuendelee kufanya muziki wetu uweze kuwa mkubwa, kwa sababu ana mchango mkubwa sana kufanya hii Bongo Flava imekuwa kubwa. Kwa hiyo kwa kuwa ameondoka, isiwe ameondoka na yale yote. Sisi wenyewe natakiwa wasanii tuendelee kutokea hapa, na imani tunaweza tukishikamana na wadau. Unajua wako wengi sana, au sio bwana? Ehe, wadau wako wengi sana wenye uwezo wa kufanya hiki na kile, tupeane tu nafasi, au sio bwana? Yes, mambo yatakuwa poa, ila rest in peace bro Ruge, Mungu akulaze pema, uliyofanya umeyafanya. Yes, na imani sisi tuliobakia tutaendeleza mengine. Yeah.
Okay. Sisi pia Jicho la Uswazi tunamwombea kwa Mungu apumzishwe mahali pema peponi, mpendwa wetu, brother yetu, father yetu Mr. Ruge Mutahaba. Bwana, kikubwa ambacho nimekichukua kwa Pasha leo, mara ya mwisho ambapo tulikuja kupiga hapa naye story, alikuwa amerelease ngoma ya Kama Yote, akatuambia this time ni back to back, ngoma baada ya ngoma. Tunaona sasa hivi pia na ngoma ambayo ameiachia Sawa, ambayo inapenya pia. Hapa pia anatuambia kwamba moto ni ule ule, baada ya Sawa pia madini yataendelea. Hiki ndio ambacho nimekichukua leo. Cha msingi pia na wewe ni kukaa karibu na YouTube channel ya Jicho la Uswazi, ni kukaa karibu pia na zile social network account za Pasha ambazo atakufahamisha hapa anatumia majina gani, ili uweze kukaa naye karibu, uweze kupata zile update nyingi ambazo zina drop kutoka kwake. Nimwachie time fupi sana, time ya burudani, ili muweze kupata zile kila chocho za Jicho la Uswazi ambazo tunapenya kwa ajili ya kukupa ladha. Pasha, wape kidogo.
Yeah. Unabaki nayo kamera hapo hapo? Okay. Ukisema twende Mombasa kufanya shopping ni kupige msasa, we upendeze tena unawaka, mimi niko radhi nibaki viraka, ida yangu tuvine dede dede vina kama mwananjoko, dede dede tuvine kama vana vajoko, sawa yote sawa, waseme nimepagawa, umenipa dawa. Ukisema nikubebe unipige mateke, oh, yote sawa. Yes, wananiita mkali kati ya wakali na ni mkali zaidi wakali Tanzania, Pasha mtoto wa Mtwara ndani ya Jicho la Uswazi, au sio bwana? Subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi upate kuona mambo yote na update zangu za Pasha na entertainment zote za wasanii Tanzania. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yangu ya Pasha Mtepa ukutane na mangoma yangu na habari zangu zote na entertainment zote, au sio, za bongo na mambo mengine yote, au sio? Pamoja sana, Pasha ni noma, yeah. Dar es Salaam kuna rembo kibao, nimezunguka nisha kutana nao, wenye uzuri wa kila sifa tena na pesa zao, mi sina mpango nao, si vibaya kumpenda mtoto Hidaya, nasema si vibaya kumpenda mtoto Hidaya. Dar es Salaam kuna rembo kibao, Pasha mtu mzima nimekutana nao, lakini sina mpango nao. Ah, hapana bwana, nao mpango na nyie bwana. Nawapenda sana warembo wa Tanzania wote, warembo wa Dar es Salaam wote. Mwa. Yeah.
Ili wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.